Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa Shingo TV? Tumekutana tena ndani ya channel yako namba moja in town, Shingo TV. Na leo tunaye mkali way back kitambo wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye zamani alikuwa akiunda katika kundi la TMK Wanaume Family, lakini mpaka sasa hivi haijulikani inakuwaje sababu anafanya kazi yeye kama yeye. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea watu hawatukifahamu? Bana Stiko, inakuwaje bro?
Bana, namshukuru Mungu kabisa.
Kama kawaida.
Bana, namshukuru Mungu kabisa.
Tumekuona umekuja na ujio mpya bro. Lakini umekuja wewe kama wewe, hakuna memba yoyote katika kundi la TMK Wanaume Family. Hii ni kwa nini na kuna kitu gani ambacho watu wengine hatukifahamu?
Amini kwamba kwanza hazuiliwi mtu kufanya yeye kama yeye. Umeona kwamba mimi nikijisikia kufanya mimi nafanya, mwingine anaweza kufanya na mwingine akiamua kumshirikisha mtu anamshirikisha. Ni vitu kama hivyo hapo. Mimi nimeamua kufanya mimi kama mimi, lakini pia sipo nao sasa hivi yani. Yeah.
Na labda watu wangependa kufahamu kuna kitu gani ambacho kilitokea mpaka Stiko akawa kivyake, lakini tunamuona Kela Mula yuko na TMK Wanaume Family, yuko Temba, yuko Juma Nature. Stiko, na wewe ni memba ambaye ulikuwa ukiunda katika kundi hilo, kuna kitu gani ambacho watu wengine hawakifahamu?
Wanasemaga siku zote Waswahili kwamba wanasemaga kwamba ili mwende pamoja inabidi akili zenu zifanane. Kwa hivyo amini kwamba mimi akili yangu mimi nimeshindwa kwenda kufanana nao, kwa tumeshindwa kwenda sawa. Unafahamu eh? Tumeshindwa kwenda sawa. Nimewaacha wao wafanye mambo yao. Umeona bana, mimi pia nafanya muziki wangu, wao wafanye muziki wao, maisha yaendelee. Umeona ni hivyo yani, tumeisha hivyo.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikionekana hapa karibuni ni kwamba ulikuwa uko Bennett sana na Kela Mula kupambania haki yenu ambayo ilikuwa ikizungumzwa sana na ileta gumzo sana kwenye media mbalimbali, ambayo kulikuwa na pesa ambayo mlikuwa mkimdai Mheshimiwa Temba. Lakini leo hii tunakuja kuona Stiko anatoa kazi peke yake, hatumuoni Kela Mula, na Kela Mula tunamuona kwenye upande ule ambao mlikuwa mkidai madai yenu kule. Je, kuna kitu gani ambacho kilifanyabisha hapa mpaka pia tunamuona Kela Mula yuko kule na Stiko yuko hivi? Kuna vitu gani hapa katikati?
Waswahili wanakuambiaga kuwa uone. Unavyozidi kukua utaona vitu vingi sana. Kwa hivyo mimi ninavyozidi kukua na changamoto ambazo nakutana nazo ndo zinazidi kunijenga ni kuwa sasa ni Stiko. Unafahamu? Nikizungumzia issue ambayo ilipita, kwa sababu ilishapita. Umeona mimi na Kiara ni kwetu kwa tunadai pesa kwa washikaji. Umeona ndio ifika mpaka tukafikishana mpaka mahakamani vile ambapo watu wanajua walisikia. Umeona tuenda mpaka mahakamani. Yaani kwamba mimi na Kiara tunadai. Lakini mwisho wa siku ukaonekana ule mchongo jamaa kama akaja akanizunguka akaenda akamalizana nao kwa staili yake anayojua yeye, alafu akaacha ule mchongo unaelelea. Kwa hiyo mimi nika mwanangu tumalize kesi, tufute kesi. Nikamwambia mimi sitaki kesi, tunaweza tukafuta tu kesi mradi kwamba nijue tu haki yangu naipata vipi. Kweli tukafanya makubaliano kwamba haki yangu nitaipata baada ya muda fulani, tukaandikishana pale mahakamani, nikasema basi fresh, haina noma. Umeona, nikakubali mimi kufuta kesi. Lakini jamaa siku kwamba tuko mahakamani nikashangaa kwamba yeye sasa si mtu tena yule ambaye alikuwa mwanzo anaongea na kudai ile pesa alikuwa anadai kama mimi nilivyokuwa nadai. Nikaona mtu mwingine sana akanibadilikia. Umeona? Nimekaa baada ya siku mbili kweli ananitumia tena message. Alikuwa yuko na washikaji, yuko nao sehemu amekaa anapiga story. Akamwambia jana nilikuwa na washikaji bwana. Nikamwambia okay, nini kinachoendelea? Mlikuwa mnazungumza nini? Ah, waliniita tu tunapiga piga story na nini na nini. Wasema tu kesi ishe nini, nikamwambia fresh haina noma. Lakini tayari nika kama binadamu ambaye na akili zangu timamu, nikashaona hapa kuna mapicha picha ambayo yanaendelea. Unafahamu kwa sababu Juma na Kiara walishataka mimi na wao tukaa tuzungumze, ila mimi nikamwambia hatuwezi kuzungumza ikiwa kwamba mwenzangu naidai naye pesa hayupo. Kwa mpaka na Kiara awepo tukaa watu wanne tuzungumze. Lakini kama Kiara aliweza kukaa peke yake na nyinyi mkazungumza, kuna nini hapo kama sio snitch? Nikaona hapo kuna issue of snitch. Kwa hivyo lazima nijipange. Hapo kuna snitch ambao utakuja. Kwa lazima nijipange na upokea vipi? Umeona bwana? Kwa hivyo haikunitisha sana. Haikunitisha kuona kwamba Kiara sijui yupo na Temba, yuko na Juma, mimi haikunitisha. Umeona? Haikunitisha. Imadi kwamba haki yangu nimepata, jasho langu nimelipata, fresh, maisha yaendelee, tuendelee kufanya muziki. Wao wafanye muziki na mimi nifanye muziki hivyo.
Na ambayo niliwahi kuisikia kwenye media fulani hivi ni kwamba Kela Mula alionekana kama Kuwalaumu sana Nature na Temba kwa sababu anasema yeye mwenyewe anasema kwamba ni watu ambao wamewasaidia sana mpaka kufika pale. Lakini sasa hivi tunakuja kuona kwamba yeye au waliokuwa wakiwalaumu na ameungana nao yeye na amekuacha wewe. Like, je, kuna kitu gani ambacho unaweza ukamtazama Kihara Mula?
Yeah. Bwana, siku zote maisha anakwambia kuwa uone. Kwa mimi katika ukuaji wangu unavyozidi kukua, nashukuru Mungu ndo nakuja nayaona, naona vitu vingi, naona mapicha picha. Umeona mapicha picha kama haya. Kwa hivyo sikuwa nimejali. Unaona kwamba Kiara alivyokuwa anawaponda wale na leo yuko nao ni kitu ambacho cha kawaida, ni maisha inatokeaga na imetokea kwake, leo yuko nao fresh, maisha acha endelee, ni maisha ambayo yeye kaamua kujichagulia mwenyewe. Unaona bana, lakini si kwa Stiko. Unajua ukishazoea kushikiwa akili, wewe utakuwa ni mtu wa staili hiyo tu. Unafahamu eh? Wewe utakuwa ni mtu wa staili hiyo kwamba ni mtu wa kupelekwa. Sasa mimi si mtu wa kupelekwa. Namshukuru Mungu mimi najitambua. Unafahamu? Mimi najitambua. Yaani mimi najitambua, yani najitambua. Najitambua vipi? Sizungumzi kwa ubaya. Unafahamu? Kwani ilikuwa ni tatizo mimi kudai haki yangu? Si jasho langu, tumefanya kazi pamoja. Kwa nini basi wewe unatumia jasho langu? Mimi kukudai jasho langu ukaniona eti kwamba mimi ni mbaya. Umeona? Sasa niwe mnyonge tu. Nikadai wapi sasa? Nimekufuata bwana, nipe pesa yangu. Unasema hujanipa pesa. Tumefanya kwa kufishana kwenye sheria, ndio unakuja unipatia pesa yangu. Sawa, umenipatia pesa yangu. Yule ambaye ameshazoea kuburuzwa na unyonge, basi endelee kuburuzwa. Lakini mimi huwezi kuniburuza sababu na familia yangu wananiangalia, watoto wangu, familia yangu, bi mkubwa wangu amini wananiangalia pia. Hii ndio kazi yangu ambayo nimechagua kuifanya. Kwa hiyo ukizulumu hata 100 tu yangu inakuwa sikuoni kama ni mtu mzuri kwangu. Umeona? Kwa hiyo mimi nidai pesa yangu, nikasimama hapo nikapata pesa yangu. Yeye kama Kiara kaamua kufanya nao kazi, sio kaamua kufanya kitu gani, ni yeye na maisha yake. Yeah.
Na sasa hivi tunakuja kumuona kwamba Chege pia hatumuoni akiwa upande wowote, hatumuoni akiwa upande sana wa TMK Wanaume Family. Nataka uniambie Chege naye pia ametengwa na urudiji mpya wa TMK.
Yeah. Chege ameanza kufanya mziki kabla TMK, au mimi nimeanza kufanya mziki kabla TMK. Yaani mimi ni kwamba kila mtu, yani sisi tulikutana. Kwa hivyo usishangae kuona Chege anafanya yeye kama yeye, au mimi nafanya mimi kama mimi bila ya kundi. Unafahamu? Na ukitegemea kundi huo ni uoga tu. Unaona kwamba unategemea kwamba pale ukipiga mistari miwili tu, nimewaua sio mimi nimewafunika, umemaliza mistari mwingine akaja akapokea. Fanya ngoma, yani chukua ngoma, fanya ngoma kama wewe tukusikie kwamba verse ya kwanza, tumekusikia kwenye chorus, umepiga verse ya pili pale, ukapita mdundo mkali, wasema da watu waone uwezo wako. Lakini leo unategemea ufanye mistari miwili afu waseme wewe ni mkali, au utegemee kutrend mjini upige hela, kitu ambacho hakuna. Umeona? Kitu kama hicho hakuna. Chege anafanya Chege kama Chege na anafanya muziki mzuri. Umeona bana? Hivyo macha endelee kufanya maisha yake na fresh. Mimi mwenyewe nampa big up sana mwanangu Chege Chigunda Ndaso, mvunja nazi kwa goko. Umeona bana? Asikate tamaa. Afanye muziki wake mzuri tu.
Yeah. Bwana, tunaona sasa hivi wanapata show za CCM, lakini pia juzi umeona uwanja wa Taifa, na katika hizo show tumeona unaimba zile nyimbo ambazo wewe ulikuwemo humo ndani. Wewe kwa upande wako hii unaisikiaje?
Hiyo mimi naifuatilia. Naifuatilia kwenye sheria. Soon tu nitatoa taarifa, nitatoa utaratibu ambao utakuwepo kwamba huwezi kutumia jasho langu ukaingiza kipato wakati mimi mwenyewe labda niko tu home, sihusiki, yani sipati haki yangu. Hiyo ni ngumu sana. Haipo, haiwezi kukubalika. Amini kwamba ukifanya show umeimba ngoma ambayo mimi nimehusika, basi amini lazima jasho langu litumike pale, lazima unipe chango. Kwa hivyo hiyo sasa hivi nipo katika utaratibu wa kuifuatilia, kuiweka sawa. Itakuwa tayari kila kitu kitaenda sawa. Amini kwamba akiimba ngoma ambayo mimi nimehusika, inabidi mchele wangu uhusike pia, mimi mwenyewe ni upate mchele wangu mfukoni hivyo.
Bwana Stiko, umekuja na ngoma mpya. Sasa tungependa kufahamu wafuatiliaji wanakufuatia kupitia Shingo TV. Wafahamu ni ngoma ambayo inaitwaje, lakini pia ni audio ama video.
Ngoma inaitwa Bora Nini. Ni mziki fulani, mziki wa singeli, ina tempo kama 100 na point kadhaa hivi. Iko speed kinoma noma. Unajua mziki wa singeli jinsi ulivyo.
Bwana, umepita humo?
Yeah, lakini mzee nimepita humo. Umeona, ukisikiliza ile ngoma utaona kwamba nimerap pia nimeimba humo katika hiyo beat ya singeli. Na ni mziki mzuri. Amini kwamba video pia inakuja soon. Watu watege sikio, watu watege macho kuona video kali tu.
Yeah.
Na tunajua kwamba mziki wa Singeli wako wasanii wakali sana ambao wanajulikana, kina Manifongo, wakina Sholo, wakina Meja, wako wakina Mzee wa Bwax. Lakini tumeona Stiko naye ameingia. Kuna kitu gani ambacho umekiona katika mziki wa Singeli?
Nimeona ni mziki mzuri tu. Ni mziki mzuri na mimi kama ni mwanamuziki mimi nafanya mziki wowote. Kwa hivyo siwezi kujikataba kwamba mimi lazima nitafanya mziki huu, huu siwezi kufanya. No, mimi nafanya mziki wowote ili mradi kwamba tu ikinijia idea, nikiwa na muda kufanya mziki fulani, mimi nafanya tu. Umeona? Ila na wapa big up sana ambao wanafanya mziki wa Singeli. Nilikuwa najaribu kuwafuatilia kwa muda mrefu kuangalia mziki wao, Na kabla sijafanya ngoma nakumbuka siku hiyo nilitumia bando langu usiku mzima nikawa nawacheki jamaa. Na waangalia wanafanyaga vipi hawa jamaa, kitu ambacho wanafanya. Nikajaribu kuangalia angalia vitu vyangu, angalia video zao. Umeona? Nikajifunza vitu. Kwa hiyo kesho yake na mimi nikajikuta nimeenda studio nikafanya mziki wa Singeli. Yeah.
Na hiyo ngoma bwana, mimi nataka utudokezee. Watu wa Shingo TV wanataka wasikie kile kitu ambacho kidogo Stiko humo ndani amepiga humo ndani.
Nimekuja peke yangu na bado sijalewa, we tarehe 3. Natumia pesa zangu na bado sijalewa, we tarehe 3. Wale madada peleke mbili mbili, mwambie baba bi nitalipa bili. Wale madada peleke mbili mbili, mwambie baba didi nitalipa bili. Mziki bila kulewa nitauchezaje mie?
Kuna nataka Stiko hapo hapo. Bwana, mwaka umeua hivi mwanangu. Yaani kidogo tu lakini bwana umeua sana mzee.
Yeah, ni
Kwanza umefanya style fulani ya muziki wa Singeli ambayo ina ladha fulani na ifananisha na muziki ambao sole wa Singeli ambao wanaimbaga watu kama kina Wanafongo kina nani. Yaani imekaa style fulani kama ile ambayo wanaimbaga tuseme Msaga Sumu anaimbaga nani huyo anayeita msanii mpya Mejakunta. Umeonaje kuja na style hii ya muziki wa Singeli ambao kama unaenda kwenye kuimba hivi lakini unaikataa inakuja kwenye Singeli hivi mnanda kidogo?
Sasa watu watafaidi zaidi kwamba wakiingia Boomplay, umeona, wakiingia pale kwenye Instagram watakuta link ya hii ngoma waisikilize. Yaani hapa nimedokeza tu kidogo, lakini nimefanya vitu vingi sana kwenye hiyo ngoma. Humo pia nimerap. Sasa uliza kwamba nimerap rap vipi? Umeona bwana? Nimerap rap vipi? Umeona? Ndio utajua yani ukifuata ukiingia Boomplay utasikiliza hiyo ngoma alafu utajua nilichokifanya Stiko.
Yeah.
Yeah.
Bwana Stiko kama umeua sana hivi, lakini kuna kitu kimoja ambacho juzi kilitokea kwenye interview ambayo alisikika akifanya Nature akisema kwamba Bongo sasa hivi msanii mkali ambaye amebakia kwamba yani ni mkali sana ni Harmonize Konde Boy, na akamshusha Diamond Platnumz akamwambia Diamond hana chochote yani kwa bwana mdogo Konde Boy. Tuko na Stiko leo, kwa upande wako unaizungumziaje hii na ukweli wote kwamba kitu ambacho amekiongea Nature kwamba Konde Boy sasa hivi ndio kila kitu kwenye muziki wa Tanzania wa Bongo Flava, tofauti na watu wengi ambao wanadhani Diamond Platnumz.
Sasa mimi nikaja bata zungumzia yeye ni babu kubwa kushinda Konde Boy bwana. Anaanza kumzungumzia kwamba Konde Boy kushinda Mondi. Umeona? Hiyo ni akili finyu. Umeona? Mimi naamini kwamba mimi napenda muziki wa Konde, mimi napenda muziki wa Diamond, mimi napenda muziki wa kila mwanamuziki wa TZ, mimi napenda muziki wao. Lakini siwezi kusema ati fulani ni babu kubwa kushinda fulani. Umeona? Yaani fulani yuko poa kushinda fulani. Kwa sababu wote mimi nawasikiliza na wote mimi nawaangalia. Wakitupa video mimi nakaa naangalia video wamefanyaje, nasikiza ngoma zao pia. Kwa hivyo wote ni wasanii wazuri, wote wanafanya vizuri. Umeona bana? Yeah, ni hivyo yani.
Bwana tisha sana Stiko.
Yeah, nashukuru Mungu kabisa.
Bwana mfuataji wa Shingo TV, ilikuwa ni moja kati ya exclusive interview ambayo tumefanya na mkali kitambo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kutoka TMK Wanaume Family, Stiko Diddy ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa akiunda kundi hilo ambalo lilifanya vizuri sana. Sasa hivi anaonekana kufanya kazi peke yake akiwa solo na wale wengine wanafanya wenyewe wakiwa wenyewe. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi sana. Kitu cha muhimu ni kwamba unaweza ukapita kwenye Boomplay ukasikiliza ngoma mpya ya Stiko, lakini pia kwenye Instagram, lakini ameahidi kwamba kwenye YouTube video atairusha hivi karibuni. Kwa hiyo fuatilia uweze kupata vitu vingi sana vya Stiko. Lakini ile mfuatiliaji namba 1 wa Shingo TV, bonyeza alama subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa update zaidi.